Ya uchaguzi nchini IEBC imeanzisha uchunguzi dhidi ya wahusika wa fujo za kisiasa ambazo zimeshuhudiwa katika siku za hivi karibuni katika maeneo tofauti ya nchi yakiwemo Kisumu na Kabarnet. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amesema tayari wametuma kundi la wachunguzi katika maeneo hayo na kwamba wanasiasa watakaopatikana kuhusika na fujo watazuiliwa kushiriki uchaguzi.
This show of political intolerance should not be condoned in a democracy like ours. The objective of the Electoral Code of Conduct is to provide a conducive environment for free, fair and credible elections. The Commission has therefore dispatched its team of investigators to collect more information on the above cases and others. We wish to reiterate that under the provisions of the Electoral Code of Conduct, the Commission could take several measures, including fining offenders, suspending campaigns in areas prone to violence, and or barring candidates participating in the election. We call on all candidates, political parties, and their supporters to conduct their campaigns with utmost restraint and in strict adherence to the Electoral Code of Conduct.